Ndiyo maana mimi nampa sifa.
Wengi huchukulia gereza kuwa pahala ambapo pametengewa wahalifu na hata kudhani kuwa maisha wanayopitia wafungwa ni ya mateso. Lakini katika gereza la wanawake la Bungoma mambo ni tofauti. Hapa wafungwa wa kike, hasa wale wajawazito, malezi yao ni tofauti na wengine. Maafisa wanaosimamia gereza hilo wamejitwika jukumu la kuhakikisha mandhari wanamoishi wafungwa wajawazito ni safi na pia kuanzisha sherehe ambazo zinawajumuisha wafungwa hao na maafisa wa magereza kama njia mojawapo ya kuwaondolea upweke. Binansi Adhiambo ni naibu afisa mkuu wa gereza la wanawake Bungoma.
The aim of hosting this baby shower was to be with the principles of one of our principles of human rights to indicate that prison is not for punishment, and at the same time we wanted to create the issue of idea that prison life should be similar to that of outside world. So the principle of normalcy was to apply here, and we want to appreciate our stakeholders because today these two beautiful girls over here, we hosted a baby shower for them, courtesy of various stakeholders in prison. The aim was to make them feel loved, feel cared for, because in our institution as a department, we do take care of children from 0 age to 4 years, and the government has clear facilitation for their program in terms of food and as part of their settings. So in our institution, we have a place whereby we have separated women who are expectant and breastfeeding and from the general population. So we are happy today to host this day because these are our special guests.
Lakini je, wana mpango upi wa kutunza watoto wanaozaliwa?
Na daycare ni a temporal structure, but hiyo daycare tuko nayo inatusaidia during the day, tunaweka wao watoto hapo wakati mama zao wana attend different rehabilitation program. So at the daycare pia tumeappoint mtu mwenye ana take care of the children and ensure the hygiene ya watoto iko sawa, watoto wamekuwa fed at the right time, so that when their mothers wakiwa nje wakifanya kazi wasiwe na wasiwasi.
Future plans, God willing, we'll be holding it maybe every after 3 months if we have, because it is normally done when somebody is almost due. If we have such cases, then we will organize for it.
Aidha, mpango huo umepokelewa vyema na wafungwa wa kike, kwani kulingana na wao wanajihisi kama raia wa kawaida.
Nimefurahia siku ya leo, yani nimesikia nikaa niko raia. Juu ningekuwa raia hata hakuna mtu angekumbuka kunifanyia hivi. Nashukuru mamadamu wetu kutukumbuka. Na feel nikaa uko nyumbani.
Maisha ni mazuri humu ndani na pia tunashughulikiwa kama sisi mama wenye tuko na ujauzito, tunashughulikiwa vizuri, kazi hatupewi, tuna relax.
Ni mpango ambao unalenga kuwapa matumaini wafungwa wa kike katika gereza la wanawake mjini Bungoma na hata pia kuwafanya kuhisi kama raia wa kawaida. Nikiripotia Nyota TV kutoka gereza la wanawake kaunti ya Bungoma, mimi ni Austin Wafula.